Ray Vanny, inakuwaje mzee?
Eh bana, fresh kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza hongera kwa kupata mtoto na hongera pia kwa kuwa nominated kwenye tuzo za kubwa duniani za BET.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana.
Tuanze na familia kwanza. Ulipopata mtoto nafikiri ulikuwa ni nje ya nchi. Baada ya kupata zile taarifa ulijisikiaje?
Kwanza nilikuwa na faraja sana moyoni kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa namuomba sana Mungu siku anijalie nipate mtoto. Kwa sababu hata mimi nilizaliwa, so kupata mtoto ni jambo la kheri. Nilifurahi sana kwa sababu binafsi kabla sijapata mtoto nilikuwa natamani sana niwe na mtoto. Yeah, so nilifurahi sana nilipopata mtoto. Ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu.
I mean kwamba ulikuwa nje ya nchi haukuwa Tanzania.
Yeah, ilikuwa tarehe 16, afu tiketi yangu ya kurudi ilikuwa tarehe 30. Kwa hiyo nilikuwa naona, mbona kama mbali. Yeah, nilikuwa natamani sana nirudi nimuone mwanangu. Lakini nilikuwa natumia picha zake, nilikuwa napiga pia simu katika Skype pia naongea naye namuona. Lakini nilifurahi sana niliporudi nikamuona.
Okay. Timetable yako umeipangaje kugawanya muda wa familia na kazi?
Kilichopo ni kwamba familia itabaki kuwa familia yangu na mwanangu atabaki kuwa mwanangu. Na vyote nafanya ni kwa ajili yake. So kuna muda inatakiwa nikamuone, same time inabidi ni record studio afu ni session ya muhimu. Nampenda mwanangu lakini siwezi nikasema eti nikakae na mtoto afu nikaacha kazi. Nitakaa naye tu, atakula nini sasa? Atakula mawe? Hamna. Kwa hiyo najaribu ninapopata time namuona, kwa sababu kwa sasa sikai naye nyumbani, yuko kwa mama yake kwao. Kwa hiyo ninapopata time naenda kuwaona, lakini ninapokuwa na kazi nafanya kazi, kwa sababu nisipofanya kazi wao pia hawawezi kula pia, kwa sababu mwanangu atanitegemea mimi, babake nikilala na mwenyewe atakuwa na mazingira mabaya. So naipenda familia yangu, hata wasiponiona miezi 5, mwaka, kama niko kwenye kazi wanatakiwa nisubiri. Yeah, kwa hiyo lakini kusema nishinde labda muda wote kwa mtoto afu nikaacha kazi pia, nakuwa nimetumia akili ya kipumbavu. Kwa sababu nitakuwa nafurahia kumuona afu apati vitu ambavyo anatakiwa kupata. Mnalaumiana tu. Mko wote lakini mnalaumiana. So hicho sitaki kitokee, lakini nampenda sana mwanangu na muda wote niko naye. Ya Jaydan Ray Vanny, au sio?
Turudi kwenye tuzo za BET. Kwanza wakati unasikia zile taarifa, ulikuwa sehemu gani na ulijisikiaje?
Ya, wakati napata taarifa ilikuwa niko studio na record na Liza. Kuna ngoma yangu nilikuwa nafanya, akaja Boss Salamu akaniambia, Ray, umekuwa nominated kwenye BET. Kwanza sikuamini kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja mapema na nilikuwa sitegemei kama kitakuwa mapema kiasi hiki. Nilifurahi sana, nilifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho, yani kitu ambacho naweza kusema ni kikubwa, kwa sababu ukiangalia BET naweza kusema ni tuzo za dunia, kwa sababu wasanii wote wakubwa duniani wanakuwa kwenye BET, wakina Nicki Minaj, wakina Drake. Mimi kutoka Tanzania kuchaguliwa, na ukiangalia kwa East Africa ni mimi peke yangu nayewakilisha. Na pia kwa Afrika nzima kwenye tuzo za BET tumetoka watu wawili tu. Kuna mmoja kutoka South Africa na mimi Ray Vanny kutoka Tanzania. So unaweza kuona kama ni ukubwa kiasi gani hizo tuzo zipo. Kwa nilimshukuru sana Mungu na pia ilinitia moyo kwamba niendelee kufanya kazi zaidi na zaidi, naweza nikafika mbali zaidi.
Okay. Wakati unaanza kufanya muziki wako, uliamini kwamba iko siku utafika hatua ambayo umeipiga leo?
Nilikuwa namuomba Mungu sana niweze kufanikiwa, lakini sikutegemea kama nitafika hapa nilipo hivi mapema hivi. Yani, yeah.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza ukakisema sasa kwa mashabiki zako kwa kuwa nominated kwenye tuzo za BET?
Ambacho naweza kusema ni kwamba mpaka mimi nakuwa Ray Vanny, katika kila hatua yangu ambayo napitia, katika kila jambo langu zuri ambalo linatokea kwenye sanaa yangu, sio mimi ambaye nafanya, wala sio tu Wasafii tu ambaye nafanya. Naamini anayefanya ni huyu shabiki ambaye ananiangalia sasa. Naamini anayefanya ni huyu mtu ambaye anamsupport Ray Vanny kuhakikisha kwamba anafika sehemu anapotaka. Kwa mimi nachoweza kusema kwamba tuzo ya BET ni ya kwa wao. Wao ndio watakao decide kwamba mimi nichukue au nisichukue. Kwa mashabiki zangu naomba sana mnisupport katika kila hatua ambayo nafika. Nikifanikiwa kupata nashukuru Mungu, nikikosa pia tunajifunza, naendelea kukaza moyo, kwa sababu hata mwaka jana nilikuwa nominated kwenye MTV Base pia. Iliniongezea impact kubwa sana, ingawa sikuchukua, lakini iliongeza impact kubwa sana kwenye sanaa yangu. Kwa nachoweza kusema kwamba mimi siwezi kufika popote bila nguvu yao wao mashabiki.